Njema. Mbele tusome neno fupi, tutaimba kidogo pamoja na Uamsho pamoja na Nuru Kwaya. Amini amini nakwambia, ninawaambia. Tufanye haraka.
Amini amini nawaambia, ninawaambia, amini amini mmoja wenu atanisaliti. Amini amini nawaambia, ninawaambia, amini amini mmoja wenu atanisaliti. Nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa malishoni watatawanyika. Nitampiga mchungaji wa kondoo, na kondoo wa malishoni watatawanyika.
Yule mchungaji atakayepigwa ni Yesu Kristo. Swali ni kwamba atapigwa sababu gani?
Atapigwa sababu anakubali kubeba dhambi zako na dhambi zangu. Atapigwa na kukubali apigwe sababu anataka afanye upatanisho kati ya mwanadamu aliyeasi, lakini apatane tena na Mungu wa mbinguni. Mungu atusaidie sana. Tutasoma neno la Mungu kitabu cha Yohana ile sura yake ya 13 mstari wa kwanza hadi wa 8, wa 8 na wa 9. Neno la Mungu linasema, Yohana Injili sura yake ya 13 mstari wa kwanza. Ilikuwa siku kabla ya sikukuu ya Pasaka. Yesu alijua kwamba saa yake ya kuondoka ulimwenguni na kwenda kwa Baba ilikuwa imefika. Alikuwa amewapenda daima watu walioko duniani. Naam, aliwapenda mpaka mwisho. Basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekaa kula chakula cha jioni. Ibilisi alikwisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti nia ya kumsaliti Yesu. Yesu alijua kwamba Baba alikuwa amemkabidhi kila kitu na kwamba alikuwa ametoka kwa Mungu na atarudi kwa Mungu. Basi aliondoka mezani, akaweka kando vazi lake, akachukua kitambaa na kujifunga kiunoni. Kisha akatia maji katika bakuli, akaanza kuwaosha wanafunzi wake miguu na kuipanguza kwa kile kitambaa alichokuwa akijifungia. Basi akamkaribia Simoni Petro, naye Petro akasema, Bwana, wewe utaniosha miguu mimi? Yesu akamjibu, huelewi sasa ninachofanya, lakini utaelewa baadaye. Petro akamwambia, wewe hutaniosha miguu kamwe. Yesu akamwambia, nisipokuosha miguu hutakuwa na ushirika nami tena. Simoni Petro akamjibu, Bwana, nioshe si miguu tu, bali na mikono yangu na kichwa changu. Yesu akamwambia, aliyekwisha oga hana lazima ya kunawa isipokuwa miguu, maana amekwisha takata mwili wote. Ninyi mumetakata, lakini si nyote. Ni neno la Bwana. Neno ndogo ambalo tutalizungumzia mbele tuingie kwa kipindi cha meza ya Bwana linasema ya kwamba ushirika na Yesu. Ushirika na Yesu. Ndugu mpendwa uliye hapa, Mungu anataka kwamba tuwe na ushirika na Yesu maisha yote. Na Yesu anataka ya kwamba tuwe na ushirika naye maisha yote. Pasaka tuiangalie kama lengo la kuleta ushirika kati ya mwanadamu na Mungu muumbaji, kati ya mwanadamu na Yesu ambaye alibambwa msalabani, kati ya mwanadamu na Utatu Utakatifu ulio mbinguni. Pasaka ilianza kama tulivyoambiwa siku ya kwanza ni katika Agano la Kale. Israeli walipotoka Misri, na Mungu alikusudia kwamba watoke huko, na Mungu akasema ya kwamba hiyo ni Pasaka. Tunajua ya kwamba walichinja mwana kondoo, na kwenye mimo au ankaterma za nyumba walitia damu, na malaika alipita, na wote ambao walikuwa ndani ya zile nyumba hawakupatwa na ubaya wowote, na wakaondoka wakaenda kwenye nchi ya ahadi. Yesu amezaliwa, Pasaka inaendelea, na kila mara na yeye alishiriki Pasaka. Na hii wakati wa mwisho wa kipindi chake cha kubaki duniani, Injili zingine zinaonyesha kwamba wanafunzi wakamuuliza, Bwana, tutakula na wewe Pasaka wapi? Na Yesu akaliwaambia, mwende Wanafunzi wawili, Yohana na Petro, mwende mtakutana na mwanaume mmoja ambaye anabeba mtungi, mumuulize kiwapi chumba ambamo Bwana atakula Pasaka na wanafunzi wake, na mwingie mule ndani muandae. Na walikuwa mule ndani yeye na wanafunzi wake kwa chakula cha Pasaka. Na wakati wakiwa kwenye chakula cha Pasaka, Biblia inasema ya kwamba walikuwa wakitumia chakula. Yesu akaacha wanafunzi wake wako wanatumia chakula, akakamata base ya maji, lakini pia akakamata na kitambaa alikuwa nacho akikitia kiunoni, akaanza kuosha mmoja kwa mmoja miguu, mmoja kwa mmoja miguu. Neno la Mungu linasema ya kwamba wakati alifika kwa Petro, Petro akasema, Bwana, hauwezi kuniosha mimi, hauwezi kuniosha mimi. Yesu aliona lazima ya kuosha wanafunzi wote, lakini Petro akasema, Bwana, hautaniosha. Labda aliwaza ni yeye angemuosha, lakini Yesu akamwambia nitaifanya. Na Yesu akamwambia, nisipo kuosha hutakuwa na ushirika nami. Mpendwa, Bwana alikuja kusudi atuoshe ili tuwe na ushirika naye. Na kama tutakubali kwamba atatuosha, tutakuwa na ushirika naye. Karamu zingine za Wayahudi zilifanyika, hazikukuwa na ile mtindo wa kuosha. Lakini hii Pasaka ambayo inageuka Pasaka nyingine nyingine, Pasaka ya Agano Jipya, Pasaka ambayo ilitabiriwa, sababu na nasema ya kwamba ile Pasaka iliyofanyika ilikuwa kivuli ya namna Pasaka ya Agano Jipya itafanyika. Kwa Pasaka zingine kulichinjwa mwana kondoo wa Pasaka, lakini hii Pasaka inakuwa Pasaka nyingine nyingine ambayo mwana kondoo aliye bora, mwana kondoo ambaye Yesu anageuka mwenyewe kuwa mwana kondoo wa Pasaka. Mpendwa, Yesu ameona ya kwamba una lazima ya kuoshwa. Yesu ameona ya kwamba nina lazima ya kuoshwa, na ndiyo maana anataka kutuosha, na anajua ya kwamba tusipooshwa hatuna ushirika naye. Mungu atusaidie sana. Hapa tumesoma neno la Mungu ya kwamba walikuwa kwenye meza, lakini Yuda Iskarioti ambaye atamsaliti naye alikuwa pale, na neno la Mungu linasema ya kwamba basi Yesu na wanafunzi wake walikuwa wamekaa kula chakula cha jioni. Ibilisi alikwisha mtia Yuda mwana wa Simoni Iskarioti nia mbaya ya kumsaliti Yesu. Shetani ni mjanja, shetani ni mubaya, shetani ni muovu ambaye anaingiza mambo mabaya ndani ya mioyo ya watu. Aliingia ndani ya roho ya shetani ya Yuda akatia nia mbaya. Utajiuliza alipita wapi? Utajiuliza ilifanyika namna gani? Lakini aliingia akatia nia mbaya ndani ya roho, ndani ya moyo wa Yuda Iskarioti, na kawa na ile nia mbaya ya kumsaliti Yesu. Na vile ndivyo anaendelea kufanya mpaka leo. Anaingia ndani ya mioyo ya watu, anatia nia mbaya ya kusaliti Yesu, anatia nia mbaya ya kusaliti jamaa, anatia nia mbaya ya kusaliti nchi, anatia nia mbaya ndani ya watu ya kusaliti wengine. Lakini jioni ya leo Bwana anataka atutakase, Bwana anataka atuoshe, Bwana anataka aondoe ile nia ambayo shetani amekwisha kutia ndani ya moyo wako. Mungu atusaidie sana. Na ndiyo maana aliinsiste kwa Petro, nisipokuosha hauna ushirika nami.
Mpendwa, wakati kitu kibaya kinaingia ndani ya moyo, sababu dhambi zote zinaanzia ndani ya mioyo yetu, ni lazima tukemee, ni lazima tuhitaji Bwana ili apate kutuosha. Mungu atusaidie sana. Nia mbaya inaingia ndani ya waume wengi, wanasaliti wake wao. Nani anaingiza? Ni shetani ambaye anaingiza nia mbaya ndani ya wamama, wanasaliti waume wao, ndani ya vijana, ndani ya wakaka na wadada wanasaliti jamaa zao, ndani ya watu ambao ni Wakristo wanasaliti imani yao, wanasaliti Mungu. Lakini Mungu atusaidie. Jioni ya leo anataka tuwe na ushirika naye, na ushirika naye unatokana na kuziungama dhambi, na ushirika naye unatokana na kuungama maovu. Yesu alingoja, anasema mmoja wenu, na ndio wimbo tunaimba, amini amini nawaambia, ninawaambieni mmoja wenu atanisaliti. Wanafunzi walikuwa 12, walijiuliza ni nani ambaye angefanya vile, na walianza kuulizana. Lakini huyo ambaye alijengwa na nia mbaya ya shetani, naye alifika kwa hatua anauliza, Bwana, ni mimi? Yesu akasema, ni wewe unasema. Mpendwa, tusibakie ndani ya kanisa hali ambapo shetani ametia nia ya kusaliti ndani ya mioyo yetu. Mungu akusaidie na Mungu akujalie na maono ya kwamba hii Pasaka ni Pasaka ambayo inataka tuwe na ushirika na Mungu. Wengi hawana tena ushirika na Mungu. Shetani alitia nia ya kunywa pombe ndani yao, na wako ndani ya kanisa. Shetani alishatia ile nia, na ile nia inakomaa, na ile nia inaendelea, na ile nia inadumu, na inaonekana inaharibisha ushirika wa watu na Mungu. Mungu atusaidie sana. Ndani ya Anania na Safira, shetani akatia nia ya wizi, nia ya kuiba sehemu, nia ya kuficha, na wengi shetani ametia ndani yao nia hata ya kumwibia Mungu cha kumi, na kwa ile njia wanakata ushirika wao na Mungu. Mungu atuhurumie sana. Ndani ya Kaini shetani alitia nia ya uuaji, alitia nia ya kuua, na Mungu anamuuliza Kaini, Kaini, ni nini iliyo ndani ya moyo wako? Kumbe yule mjanja amekuja ametumba nia ya uuaji ndani ya Kaini, na Kaini hakuipinga. Kaini akakomalisha ile nia mbaya, na ndiyo maana ilifikia kwa hatua akamtena ametia ndani yako, uambie Bwana unisamehe, Bwana unioshe Bwana. Wakati Petro alisikia Yesu anasema nisipokuosha hauna ushirika nami, Petro akasema, Bwana, siombe tena unioshe miguu tu, lakini labda ndani ya kichwa changu namo mliingia mawazo mabaya, unioshe. Labda ndani ya moyo wangu, labda na mikono yangu nayo iligusa vibaya, unioshe. Bwana akamwambia, nilisha kuosha kumiguu njo niliona kungali shida, kumiguu njo niliona kungali matatizo, na ndiyo maana nilitaka nikuoshe. Mungu atusaidie sana. Alilia sana wakati anasikia kwamba hana hata kuwa tena na ushirika na Mungu na Yesu. Alilia sana akamwambia, mie wote Bwana unitakase. Mpendwa, usikubali kukata ushirika na Yesu sababu ya nia ambayo shetani atakuwa alitia ndani yako. Nia mbaya, nia ya kuharibu, nia ya kubomoa, nia ya kutenganisha, nia ya migogoro, nia ya mauaji, nia ya trahizo. Shetani kama anaipanda ndani yako, uambie Bwana Uondoe ile nia ndani yangu. Mungu atusaidie sana. Yesu akaambia wanafunzi wake, nilishawaosha lakini si nyote. Nilishawatakasa lakini si nyote. Yaani mkanisa inawezekana. Mungali benye shetani alishapanda amo mbegu mbaya. Tunaweza kuwa hapa lakini si sote tumetakaswa, si sote tumeoshwa, si sote tumetakasika. Na Mungu anataka kwamba Pasaka ya leo tuwe na ushirika naye. Yesu amemwanga damu yake kwa shabaha moja tu, ili kwamba tuwe na ushirika, ili kwamba tupatane na Mungu. Mungu akusaidie mpendwa, kama kuna chenye shetani alishapanda. Yesu akaambia wanafunzi wake walipomuuliza, Bwana, mbona tulipanda mbegu njema, hii magugu inatoka wapi? Yesu akasema, tulipanda ndiyo mbegu nzuri, lakini mwovu naye alikuja usiku naye akapanda vingine. Shetani anapandaka. Bwana anaweza kuwa alikuwa mzuri leo, shetani anamuingilia usiku anapanda. Watoto wanaweza kuwa walikuwa wazuri leo, shetani anawaingilia anapanda nia mbaya ndani yao. Nitakusihi uinamishe kichwa chako mahali ulipo, uangalie jinsi ulivyo. Labda huyu mwovu ambaye halale. Na Petro anasema mwovu shetani anazunguka zunguka ili angalie ni nani atamumeza, ni ndani ya roho gani atapanda nia mbaya ili ile roho itengane na Mungu. Mpendwa, Mungu akusaidie. Kama kuna kile ambacho shetani amekwisha kupanda ndani ya moyo wako, ndani ya maisha yako, na imefanya kwamba utengane na Mungu, imefanya kwamba usishiriki tena meza ya Bwana. Sababu walikula chakula cha kawaida pamoja, lakini wakati walikula chakula cha pili ambayo ni meza ya Bwana, Ibilisi Yuda ambaye alijua alishakuwa na mbegu na nia mbaya na anayekuwa hana tena ushirika na Yesu, alijitenga na wengine. Yesu tuna 11 wakaingia kwenye meza, kwenye meza. Angalia moyo wako, kama kuna wenye walishapanda mle ndani, labda walishapanda tamaa mbaya, na unajiuliza inatoka wapi? Walishapanda pombe ndani ya roho yako, na unajiuliza mbona sikukuona kunywa pombe? Walishapanda uchawi ndani yako, walishapanda fitina, walishapanda uongo. Waambie Bwana, unisaidie. Tangu leo ninataka niwe na ushirika na wewe, nishirikiane na wewe. Nitaishi namna gani bila ushirika na Yesu? Kama unahitaji msaada wa maombi, hali wengine watu wakinamisha vichwa, nyosha kidole mahali ulipo, waambie Bwana, ninahitaji kuwa na ushirika na wewe. Nyosha kidole mahali ulipo. Pasaka ni kwamba tuwe na ushirika tena na Yesu. Ile shetani alipanda, Yesu ana uwezo, na injili kwa inaimba, e Bwana, ondoa kila pando lililopandwa na ule mwovu, pando ya dhambi. Nyosha kidole mahali ulipo. Haukuitaka, alikuya akapanda, na ukasikia inaanza kuwa ndani yako. Alikuya akapanda, na unaanza sikia inaanza kutawala ndani ya maisha yako. Nyosha kidole mpendwa, tutakuombea Mungu akusaidie, ambaye anaweza kufanya kwamba ushirikiane tena na Mungu, anaweza kufanya kwamba ushirikiane tena na Yesu. Nani wa kwanza anyoshe kidole na Mungu atamsaidia. Nia ambao walipanda hatujui ni nia gani. Kwa Yuda walipanda nia ya usaliti, na ikakomala na ikakomala na ikakomala mpaka ikasaliti Bwana. Nyosha kidole chako mahali ulipo, Bwana atakusaidia. Bwana ataondoa ile pando, itatoka ndani yako. Na kwa leo, asante, nimeona mkono unanyoshwa. Wewe ambao haunyoshe, inamisha kichwa chako uende naomba. Yenye Roho atakuonyesha, sababu ni muda ambao Roho anaweza angaza ndani yako, akuonyeshe yenyewe ishapanda. Unasema Bwana usamehe. Asante, naona mkono mwingine. Ninaona mkono mwingine. Ninaona mkono mwingine. Nani mwingine ambaye anahitaji siku ya leo Bwana atoshe nia mbaya? Huyu Iskariote Alikufa mbele ya wengine sababu hakupinga nia mbaya. Nia ya shetani ni kuangamiza maisha yetu. Nitakusihi tena, usimame mahali ulipo. Ni wakati wa recuperation. Simama mahali ulipo, tuambie Bwana tujalie neema na Bwana apate kusaidia siku ya leo. Ile nia yenyewe ilikuwa tawala maisha yako iondoke. Haleluya. Simama, utamfedheresha shetani. Utamwambia hivi ulipanda, Bwana ataviondoa ndani ya maisha yangu. Na utamuuliza mzee Maholola afike hapa, ataomba Mungu. Simama na wewe mahali ulipo, ile hibaya shetani ashapanda iondoke, na siku ya leo uanze. Na siku ya kwanza ukaambiwa Pasaka ni siku ya kuanza upya, siku ya kuanza maisha mapya. Uonekane leo ndio nazaliwa kiroho, leo ndio nazaliwa kiimani. Haleluya. Nyosha kidole na wewe mahali ulipo. Mungu akusaidie na Mungu akubariki, na ile nia mbaya Mungu aiondoe, na uwe tena na ushirika naye. Amen.
Sifa kwako Mungu. Kwa maana hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanake wa pekee, ili kila yeyote yule atakayeweza kumwamini bali asiweze kupotea. Baba Mungu, ikiwa umetupa hii neema ya siku ya leo kufika mbele yako Mungu, ulitamani kwamba lile pando mbaya yule adui shetani alipanda ndani ya mioyo yetu, kwamba Yesu aliongoe ili tupate kufanywa mara tena wana wa Mungu. Baba, utujalie neema, utujalie neema, utujalie neema, utujalie neema, sababu umetupenda kwa upendo wa ajabu. Ndio maana hautaki kwamba sisi watu wako tupate kupotea. Bwana Yesu, saidia kanisa. Baba, saidia kanisa. Leta rehema kwa kanisa, leta rehema kwa kanisa. Mioyo imekuwa migumu, watu wameshindwa kukujua wewe, watu wamekuwa mbali na wewe. Samehe kanisa, samehe kanisa Yesu, samehe kanisa, samehe kanisa Yesu, samehe kanisa Yesu, samehe kanisa, samehe kanisa. Acha Bwana Yesu kwa Pasaka hii tupate ukombozi toka kwako. Ile mioyo yote imekuwa mbali na wewe ikurejelee mara tena Baba. Asante sababu unalotakalifanya. Bwana Yesu, tayari watu wako kupitia neno lako wamesikia moyo wa majuto, wamejitambua, wameona makosa yao. Baba, tunawainua katika mikono yako Yesu, wajalie neema, wasamehe kwa makosa yao yote, wasamehe kwa dhambi zao zote. Takasa maisha yao, damu yako watakase ili wapate kibali kwa jioni ya leo. Asante sababu una cha kufanya. Hii ndio mpango wako, hii ndio umetaka. Kumbe watu wako wakujue wewe, watu wako wakurudilie wewe, watu wako wakiri makosa na dhambi zao. Ninakushukuru Yesu sababu neema yako yatosha, sababu neema yako yatosha. Asante sababu unalotakalifanya. Nawacha katika mikono yako nikiamini kwamba yanayosalia peke yako utafanya. Neema yako iwe juu ya watu wako na pendo lako liishi kwa maisha yao, uwafanikishe na kuwawezesha. Kwa ajili yako Yesu tunaomba hivyo, amen.
Kama haujabatizwa na ulisimama, usiende nyumbani. Uonana na watumishi watakupatia maelekezo. Kama unakuwa na tatizo ya kiroho ambayo inarudilia rudilia, nia ambayo inarudilia rudilia, uonane na wazee leo leo, watakutilia mkono na ile itamalizika. Tunataka kuanza kipindi ya pili ambayo ni ya meza ya Bwana. Pastor wazee wafike hapa na Pastor Richard ataomba tena kwa ajili ya kipindi hii ya pili ambayo ni ya meza ya Bwana.
Bwana Yesu, tunakutukuza kwa sababu uko Mungu, umetenda matendo ya ajabu kwa ajili yetu ili sisi tugombolewe. Hakuna mwanadamu angelijitolea ili sisi tugombolewe, lakini Bwana wa majeshi, Mungu muweze yote, Mungu mwenye nguvu, kwa damu yako tumegombolewa. Tunashukuru tukisema asante kwa sababu tumetoka katika utumwa wa dhambi, na kwa leo Bwana ikiwa tunakushukuru kwa sababu tumeona yale ambayo umefanya kwa ajili yetu. Wewe ni Mungu, wewe ni muweza yote juu ya yote. Ndio maana Baba tunalitukuza jina lako jioni ya leo Mungu, jioni ya leo Bwana tunajiunga pamoja na wewe. Damu yako Bwana ambayo ilimwangika kwa ajili yetu ili sisi tugombolewe. Hatujue tena tuseme nini Bwana, kwa sababu umetenda yale ambayo haingeweza kutendwa na mwanadamu yeyote. Upendo ambao ulituonesha hapo msalabani Bwana kwa kujitoa kwa ajili yetu ili sisi tugombolewe. Bwana wa majeshi, inatosha katika maisha yetu. Tumepata neema kubwa, tumesema asante kwa sababu umetenda Bwana, umefanya yale ambayo ulikusudia kufanya kwa ajili yetu ili sisi tuitwe wana wako, ili sisi tugombolewe katika utumwa, ili sisi tukuwe jinsi tulivyo kwa leo. Mungu, asante kwa sababu umetenda matendo ya kushangaza, umetenda matendo ya ajabu. Wengi walikuwa wajambazi, wengi walikuwa wajanja, wengi walikuwa hawajua wewe ni nani, lakini Bwana kwa neema yako na uwezo wako umetuonesha njia ambayo tunapaswa kutembelea, njia ya uzima Bwana, na tunaamini ya kama siku moja vile ambavyo tulivyoviamini hapa chini ya jua Bwana, tutavirithi katika ufalme wa mbingu. Neema yako na rehema zako ziendelee kuwa juu yetu. Wewe ni Mungu ambao unastahili katika maisha yetu. Tuna matumaini makubwa ya kama Bwana yale ambayo ulifanya msalabani ili sisi tukombolewe, na siku moja tutakuona jinsi ulivyo katika ufalme wa mbingu, kwa sababu ahadi zako hazibadilike. Ungali wewe ule jana, leo na hata milele. Ulipolaga wana wako, ulipolaga wanafunzi wako, uliwaambia Bwana ya kama siku moja tena tutachangia meza ya utukufu wako katika ufalme wa mbingu. Na tuna matumaini makubwa ya kama siku moja Bwana tutazunguluka kiti cha enzi, tutakula tena mezani pamoja na wewe. Asante Bwana kwa sababu ahadi zako hazibadilike. Tunaamini ya kama Bwana utatenda, kwa sababu haujawahi kusema bongo. Tunakulilia Bwana tukitoa machozi kwa yale ambayo umefanya msalabani Bwana. Haleluya. Tunalisifu jina lako, tunalitukuza kwa sababu unastahili. Amen.
Tunaanza hii kipindi. Wale ambao watashiriki ni wale ambao wamekwisha kubatizwa na wale ambao hawako watengwa. Wengine hatuwafukuze, lakini kukaribia meza ni wale tu ambao wamekwisha kubatizwa na wale ambao hawajitengi na meza ya Bwana ndio wanastahili kukaribia hii meza. Tuimbe namba 4, usiku kabla ya kuteswa Yesu. Ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake, alifahamu kwamba saa yake ya kutolewa imekaribia. Kwa Roho aliona Getsemane, mateso yake na huzuni nyingi, zaidi Saa ile atapoachwa hata naye Mungu alitamani saa ya Pasaka pamoja na wapendwa wake huku katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote, akautwaa mkate akamega, twaeni mule, ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Waheri kila mtu amini. Baadaye akawapa na kikombe, na akasema, nyweni nyote, hiki ni damu yangu inayomwagika kwa ondoleo la makosa yote. Bwana pewe sifa. Bwana pewe sifa. Tunasema tena karibu kwa wote kwa hii kipindi kizuri cha meza ya Bwana ambayo inashiriki wale ambao wamepatana na Yesu Kristo. Karibu ya upekee kwa wale ambao walibatiziwa na ambao leo ni mara yao ya kwanza. Hii mkate mnaona hapa ni mkate inatengenezwa ndani ya boulangerie, lakini wakati naombewa inakamata maana mengine kabambi ya kiroho. Hii ni jus mnaona hapa ni divai inauzwa kwa mabotike, lakini wakati naombewa inakuwa mfano wa damu ya Yesu iliyomwangika. Wakati tunakula hii mkate inakuwa mfano wa mwili wa Yesu, sababu yeye ndiye mwana kondoo wa Mungu. Na Yohana akaona Yesu akapita akasema, tazameni mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Mwana kondoo wa Mungu achukuaye dhambi za ulimwengu. Na ndiyo maana Paulo anasema wakati mnapokula hii mkate usikule na dhambi, uikule wakati umekwisha kutengeneza dhambi na makosa, ili kwamba isiwe laana kwako, isiwe laana kwako. Na ndiyo maana Yesu alianza kazi ya matengenezo kwa wanafunzi wake, kuwaosha miguu, kuwatakasa, ili kwamba washiriki chakula cha pamoja. Chenye akikuwa cha meza ya Bwana, Yuda naye alishiriki kama na wengine, lakini ya meza ya Bwana hakushiriki sababu alijua ya kwamba kuna nia mbaya iko ndani yake na hakutaka imtoke. Angeambia Yesu, niko nasikia nia mbaya ndani yangu, Yesu labda angemwombea na Yesu angekufa kwa njia nyingine, lakini alipaswa kufa tu. Bwana atusaidie sana. Tusome neno la Mungu Mathayo 26 na ule mstari wake wa 26. Walipokuwa wanakula, Yesu akatoa mkate, akamshukuru Mungu, akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ni mwili wangu. Amena. Baba uliye hai, tunakuja mbele zako sababu uko mkuu. Wewe ambaye hakupendezwa na damu za wanyama na damu za ndege fahali wowote, Lakini ulikubali kwamba mwana wako abambwe msalabani. Na ndiyo maana aliacha ile recommendation kwa ulimwengu, fanyeni haya kwa kunikumbuka. Tunakushukuru Bwana kuchukua hii mkate ambayo inatukumbusha mateso ya Yesu, ambayo inachana chanwa kuonyesha namna gani mwili wa Yesu ulichana chanwa, ulipigwa fimbo, ulipigwa bakora, ulitemewa mate na mikuki ndani ya mbavu. Lakini pia taji ya miba iliingia ndani ya yule mwili na mateso mengi yalimupata. Tunakushukuru Mungu sababu hakuacha kwamba misio iliyomleta Yesu ishie njiani, lakini ulikubali avumilie ili ateswe kwa ajili yetu. Asante Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Aliposhukuru ule mkate akaumega, alama ya kuonyesha namna gani mwili wa Yesu ulichubuliwa, mwili wa Yesu uliteswa, mwili wa Yesu ulivunjwa vunjwa. Na Isaya anasema ya kwamba ni kwa sababu yetu ndiyo maana aliteswa vile. Baada ya hapo akawapa wanafunzi wake ukumbusho wa mwili wa Yesu, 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 ukumbusho wa mwili wa Yesu. Neno la Mungu linaendelea kusema hivi: kisha akakitwaa kikombe cha divai, akashukuru, akawapa akisema, kunyweni nyote, maana hii ni damu yangu inayothibitisha agano, damu inayomwangwa kwa ajili ya watu wengi ili kuwaondolea dhambi. Wakati tunaona hii kikombe kinatupatia picha ya damu ya Yesu, ile iliyotoka ndani ya kichwa kwenye walitia miba, kofia ya miba, ile iliyotoka ndani ya mbavu kwenye walitia mkuki, ile ambayo ilitoka ndani ya mwili mzima kwenye walipiga, damu yake ikadondoka. Na kitabu cha Waebrania nasema Bwana haukupendezwa na damu ya fahali, lakini ulipendezwa na damu yangu mwenyewe. Baba, tunakushukuru sababu damu ya Yesu ilimwangwa, damu ya Yesu ilimwangika kwa ondoleo la dhambi za ulimwengu wote. Kila jamaa ilikuwa ikitoa yake ng'ombe, kila jamaa, kila mtu alitoa yake mbuzi, lakini damu ya Yesu inabeba dhambi za ulimwengu wote, inabeba dhambi zangu, za watoto wangu, za wazee wenzetu, za mchungaji, za kanisa lote. Damu ya thamani, damu ya thamani iliyomwangika, ambayo iliingia ndani ya roho zetu ikaondoa ubaya, ikaingia ndani ya roho zetu ikatuosha kwa dhambi na makosa. Damu ya thamani, damu ya bei kali, damu ya bei kali ilimwangwa kwa ajili yetu Bwana. Tungekuwa wageni wa nani? Hii damu haingemwangwa. Yesu, asante sana sababu damu yako ilimwangwa ili mimi nioshwe, ili mimi nitakaswe. Ninakushukuru Mungu ambaye uliona yale yote. Uliona yale yote, uliona yale yote Bwana, na ukakubali ili mimi nioshwe, ili mimi nitakaswe. Ninashukuru wewe Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Baada ya hapo akawapa wanafunzi wake ukumbusho wa damu ya Yesu iliyomwangika kwa ajili yetu. Ukumbusho wa damu ya Yesu iliyomwangika kwa ajili yetu. Ukumbusho wa damu ya Yesu iliyomwangika kwa ajili yetu. Ukumbusho wa damu ya Yesu iliyomwangika kwa ajili yetu. Ukumbusho wa damu ya Yesu iliyomwangika kwa ajili yetu. Haleluya. Mwamba uliopasuka Ule mwamba ukapasuka, maji katoka mule ndani. Mwamba uliopasuka ndani yako nijifiche, maji yale damu ile itokayo mbavu zako iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, iwe dawa ya kuponya roho yangu na ubaya, kazi za mikono yangu haziwezi kukomboa, hata ningelia sana na kutenda kazi nyingi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, singeweza kuokoka. Peke yako Mwokozi, ndani yangu sina kitu, naushika msalaba, uchi mimi univike, sina nguvu nichukue, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu, ni mchafu unioshe, wewe Mwokozi wangu wa maisha yangu yote. Mwamba uliopasuka, nijifiche ndani. Tunasikia maombi ya mzee Grace.
Sifa kwako Mungu Baba, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa mateso yote ambayo uliyoipata, kudharauliwa, kutemewa mate, kuvikwa taji ya miiba, kupigwa mkuki mbavuni, hii yote imeleta ushindi kwetu. Utukuzwe wewe. Kama leo nimesimama, kama huyu baba mwenzetu anasimama, kama huyu mama, kama huyu dada, kama watoto, kama jamaa zetu zimesimama, ni kwa ajili ya msalaba wako, ni kwa ajili ya mateso hii ambayo liteswa, ili kwamba Bwana sisi tupate uzima, na ni uzima wa milele, hali tunakuwa karibu na wewe, ushirika wa ajabu. Ndiyo maana Bwana nina fier ya kwamba Bwana umeniokoa. Haleluya, haleluya. Inabakia sasa Kukuona kwetu mbinguni kwa ile meza matakatifu ambayo tena itakuwa kama hii ambayo ni kivuli ya ile ambayo tutashiriki mbinguni. Asante sababu Bwana, hii ambayo imefanyika Bwana, mkate na divai iwe dawa kwa wagonjwa na ushindi kwa maisha yetu, kama vile ilivyo maandiko matakatifu. Tunakushukuru kwa sababu leo tunakumbuka tena mateso yako. Haleluya! Tunakumbuka mateso yako, mahali sisi tungeliteswa, mahali sisi tungelizaraulika, wewe ukachukua madharau yetu, ukachukua mateso yetu. Na leo Bwana tunakumbuka ushindi ambao uliacha kwetu. Tunakushukuru. Asante Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Tunaimba wimbo wa namba 118. Waimbaji mtuanzie. Ni Mwokozi mzuri ninaye, alikufa kuniokoa. Mzuri ninaye, alikufa kuniokoa, alitoa uzima wake kwa ajili ya watu wote. Alikufa msalabani Mama moja kwa Uamsho Kwaya ashukuru tena kazi ya msalaba. Asante Bwana. Asante Yesu.
Mwanadamu bure, ukakubali kuacha mbingu, ukakubali kushuka, ukakubali kifo cha aibu, kifo cha msalaba. Asante Yesu, asante Baba kwa ile umeifanya kwa ajili yetu Bwana. Pendo lako liko kubwa, pendo lako ni kubwa sana, maana wewe mwana wa Mungu kukubali ukufe kwa ajili yetu. Baba, kifo chako hakikufanya ubaguzi. Umefia wazungu, umefia weusi, umefia matajiri, umefia maskini. Uko wajabu Baba, Mungu mwema, Mungu mwema wewe. Yesu, unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili Yesu, wewe unastahili, unastahili sifa Baba. Umefanya kazi kubwa, hauna ubaguzi wewe, hauna upendeleo, maana sisi sote umetukomboa, umetufanya wana wa Mungu. Haleluya, haleluya! Sote tuko wana wa Mungu, sote umetaka tuwe umoja, umetaka tuwe na ushirika. Asante Yesu, asante kwa kazi uliyoifanya kweli Baba, tunashukuru siku ya leo, tunasikia kufurahi, kushangilia tena ukombozi wetu. Haleluya, asante Yesu, tunamshangilia kweli. Ndiyo Baba, asante, asante Yesu, asante Baba, asante sana, asante mwana wa Mungu, umefanya kazi kubwa ya ajabu kwa ajili yetu sote. Jina lako libarikiwe milele na milele, lisujudiwe tu, kila goti lipigwe tu kwa ajili yako mwana wa Mungu, maana uko mkuu, uko mkuu tena wa ajabu Baba. Kwa jina lako Yesu tunashukuru, amen.
Tuongeze namba 291. Mimi mwenye hatia nilikombolewa alipojitoa Mwokozi. Kombolewa Mwokozi alipojitoa dhambi zangu na zako alizichukua kwa damu aliniokoa.
Tusikie kwa Yerusalemu kwaya, mtu mmoja asimame ashukuru tena kazi ya msalaba wa Yesu. Kwa Yerusalemu kwaya mtu. Haleluya. Asante Yesu Bwana.
Msalaba, tunashukuru sana wokovu ambao umetupatia. Uinuliwe sana Yesu Kristo. Hata na mimi mtu bure ukanijua miongoni mwa watu duniani, na mimi ukanichagua, na mimi ukanifia, na mimi ukaniokoa. Na kuinua sana Yesu, nakushukuru sana Bwana. Nasema asante Mungu wetu, nasema asante sana Yesu Kristo kwa hii kazi kubwa. Pewe sifa Mungu wangu, uinuliwe sana Yesu. Nasifu sana kazi ya msalaba, nasifu sana wokovu Bwana, nasifu kazi ya Golgotha ambako ulipata mateso ya ajabu. Uliona mateso kabla hujaipata, uliona lakini haukukataa, haukurudi nyuma, hauacha mikuacha misio uliyokuwa nayo mpaka ukatimiza. Nakushukuru Yesu, nakushukuru sana Bwana wangu, nakushukuru sana Yesu. Haukurudia, haukuacha. Ulikuwa na uwezo kuambia Baba achia hapa. Ungekamata hata punda kababi, ungekamata hata mnyama mkubwa akufe na mwange damu na tungetakasikaka, lakini uliona mwenyewe ujitoe. Nakushukuru Mungu wangu, nakushukuru sana Yesu. Nasifu sana jina lako Yesu Kristo, jina kubwa lenye nguvu, lenye uwezo, lenye mamlaka. Ulipokufa na kufufuka ukakirimiwa jina kubwa ambalo kila goti litakunjwa, kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana. Nasi niko wale ambao tunaita wengine kuambia washuke chini ya mikono yako, washuke chini ya miguu yako. Nakushukuru sana maana umetuokoa. Ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana tunatangaza jina lako, ndio maana tunasifu jina lako, ndio maana tunakuabudu, ndio maana tunakushukuru, maana ulituita duniani ukatutosha kule mbali, mahali ya madharau, mavivu yenye aibu haina maana. Bwana nakushukuru, lakini tunatarajia siku moja kukuona, maana ulituleta karibu na Mungu Baba, ukatupatanisha na Mungu Baba, na tunakuwa na matumaini makubwa ya kukuona siku moja.
Hallelujah.
Usifiwe Yesu, usifiwe Baba. Nakushukuru sana Yesu. Amen.
Waimbaji kwa pamoja mtuimbie damu yako iliyomwangika. Karibu waimbaji mchangie ile wimbo pamoja.
Haleluya. Damu yake Yesu yake ndiyo imeshinda hukumu, imeniweka, imeweka, minaimba, nimesamehewa, oh, ameniweka, ninaimba, oh, damu yake Yesu yake imeshinda hukumu, imeniweka, imeweka, minaimba, nimesamehewa, oh, ameniweka, ninaimba, hey, yeah. Damu yake Yesu yake ya imeshinda hukumu, imeniweka, ninaimba, Tafuta, kaja tafuta aliyepotea, huyo huyo. Kaja tafuta, kaja tafuta huyo, damu yake Yesu imeshinda, imeniweka
Huru kweli, ninaimba
ninaimba, hey, yeah. Oh, ameniweka
huru kweli, ninaimba, nimesamehewa.
neema yako na upendo ni wa ajabu. Asante kwa damu yako imeniokoa. Sijui asante. Oh, ulikubali, kubali ukamwanga. Ambia Bwana juu ya mtu bure, mtu bure, mtu bure, mwanadamu mwenye dhambi.
Amen.
Yo, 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 neema yako ili
Uhimidiwe wewe ambaye ulikubali kutoa uhai wako, haukujali uungu ambao ulikuwa nao tangu mwanzo, ukaona ya kwamba ututoshe katika utumwa wa dhambi. Tulikuwa walaaniwa, lakini kwa ule upendo wako mkubwa, haleluya, sifa kwako Yesu, haleluya. Ubarikiwe sana Bwana, wewe ambao ulitoa katika utumwa wa dhambi, wewe ambaye ulitoa uhai wako Bwana ili tuitwe wana wa Mungu aliye hai. Hakika tulikuwa tumepotea, lakini kwa ule upendo wako mkubwa tukaingizwa katika zizi lako. Sifa kwako Bwana, haleluya. Uhimidiwe sana, uhimidiwe sana, uhimidiwe sana Bwana, kwa ile damu yako ya thamani kubwa ambayo ilitiririka pale msalabani, na ndio maana Bwana tukapata ukombozi. Sifa kwako Yesu. Ndio maana Bwana tunaweza kukusanyika hivi mbele zako. Ndio maana Bwana tunaweza kuita bila shaka, bila woga wowote, kwa ile kazi kubwa ambayo ulifanya. Upewe sifa Bwana. Haleluya. Sifa kwako Bwana. Asante kwa siku ya leo. Mara tena tumekusikia na tumekuona. Tumeona uzuri wako. Tumeona uzuri wako Bwana. Wewe ambaye ulitukomboa, wewe ambaye ulitosha katika utumwa wa dhambi. Haleluya. Sifa kwako Bwana. Asante kwa jioni ya leo. Tunakusifu mara tena. Tunakushukuru kwa ile kazi kubwa ambayo ulifanya, kwa jina la Yesu Kristo. Amen Bwana. Haleluya. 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 Sifa kwako Yesu. Haleluya. Ubarikiwe Bwana. Haleluya. Sifa kwako Yesu. Uko mwema wewe. Uko mwema wewe. Haleluya. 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 Sifa kwako Yesu. Haleluya. Ninakushukuru sana. Tunakushukuru sana Bwana. Tunalibariki jina lako. Uhimidiwe sana.
Haleluya, haleluya.
Amen. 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 Tunamshukuru Mungu kwa uwepo wake pamoja nasi. Tunaamini kazi zake zinafanyika ndani yetu. Amen. Amen. Tunafika mwisho wa ibada yetu ya leo. Tunawashukuru nyote namna mmetulia, na Mungu awabariki tena. Tutaacha muda kwa matangazo.